Haya, kwa sababu muda ni mfupi. Okay, today I'm going to teach you about listening and speaking.
Okay, start.
English Standard 3. Okay. The characteristics of different animals. Here we have different animals. With the animals, there are 4 animals. For the one who says giraffe. Okay. Its characteristics. Characteristics of giraffe animal.
1 minute.
Okay, thank you. This is the second animal. You know its name? Elephant. You know its characteristics. Characteristic of this animal is what? You don't know. Sifa ya huyu mnyama ni sifa gani? Big animal. Okay, bring one hand for him. Do like this. Bring him. Okay, thank you. Here we have another small animal like this one. You know it? Snake. Who can come in front and show me that animal? Come in front. You girl, come. Come, njoo hapa. Show me. Take this one. Touch it. Snake.
Snake.
Okay, can you find this snake there at home? Unaonaga nyoka nyumbani?
Yes.
Unaogopa? Are you afraid?
Yes.
Okay, you are afraid because it is a very, very dangerous animal. Okay, go back to a place. Clap your hands for him. For her. Clap your hands for her. Okay, thank you. This is the fourth animal. You know this? Zebra. One girl to come here in front to show me a zebra. Come in front. One girl or one boy, you touch that. Unaweza kuniambia ina sifa gani? Can you tell me its characteristic? First. Another one. Another one. It is a beautiful animal. Say beautiful. Beautiful means nzuri, mnyama mzuri. It is found there in the forest. Okay. Now, today I want you to show you about these animals. It is found there in the forest. Others you can find it at home. Okay? This is a tallest animal, that is its characteristic. And this one is a very big, biggest animal. And this is a very, very dangerous animal. This one, it is a dangerous. Okay. And this one is a beautiful animal. Are we together? Okay, stand up, stand up. Okay, you take this one, take. And you, girl, come, come, come in front. Take this one, chukua, take it. Take in this one. Don't be afraid, usiogope. You come. Take this one. Okay, and you take this one. Okay, thank you. Can you tell me the characteristics of those animals? The characteristic of this giraffe is what? Tallest animal. Say tallest. The whole class say tallest. Okay, this one is the biggest. Say biggest.
Biggest.
The whole class say biggest. This one is the dangerous. Say dangerous animal.
Dangerous.
Yeah, and this one is the beautiful animal. Beautiful. Okay, thank you very much. Those who concern here, this is the standard 3 pupils. Goodbye and they say welcome again another year here at Nyachenda Primary School. Asante. Put it there. Put it there. Together, leave it, leave it. Twende wote. Twende wote, twende wote kama hivi.
Time is
Wanafunzi, hamjambo? Tusimame, piga makofi. Hisabati, hisabati, hisabati naipenda. Kugawanya, kugawanya ni kutoa kwa vitendo. Kugawanya, kugawanya ni kutoa kwa mafungu.
Asante, kaeni. Sasa leo watoto wazuri tunaenda kujifunza kugawanya. Kama tulivyotangulia kwenye wimbo, kugawanya ni nini tumesema?
Kugawanya kwa mafungu.
Mafumbo. Wewe Juma,
Kugawanya kwa mafumbo.
tulisema kugawanya ni kutoa kwa mafungu. Sawa? Sasa leo tunaenda kutoa. Swali letu la kwanza, mfano wa kwanza unasema 20 gawia ngapi? Kwa hiyo 20 tunatakiwa kutoa, tunakuwa tunatoa mafungu manne manne. Haya, Rashidi njoo. Hesabu 20 kwenye kiboksi hapo. Hesabu tayari. Haya, Amina rudi. Amina njoo. Katika zile alizohesabu naomba upunguze 4 4. Hesabu 4 uweke kwenye kiboma cha kwanza. Na wewe njoo uhesabu 4. Rudi, aje mwingine. Hilo ni kundi la ngapi amepunguza? Zimekuwa ngapi watoto wazuri? Zimekuwa 8. Kwenye 20 zimebaki ngapi? 12. Na wewe njoo uhesabu fungu la tatu. Tupunguze fungu la ngapi? La tatu ambalo litakuwa na idadi ya 4. Hesabu. Weka. Na wewe njoo Asha. Na wewe njoo, huyu hapo njoo. Hesabu na wewe. Tayari. Mafungu yetu yamekuwa mangapi? Mangapi? Haya, mmoja kanihesabie. Twende tunihesabie. Yako mafungu mangapi? Hesabu kuanzia fungu la kwanza. Yako mangapi? Kwa jibu letu ni ngapi?
5.
Tujipongeze. Sasa watoto wazuri, mkae kwenye vikundi. Na hapa kazi ya mstari. Mtajadili kisha jibu mtakalolipata kwa kutumia zana hii hapo mtakuja kuweka hapa nilipoweka majibu. Haya, twendeni mkafanye hilo swali. Twende tushiriki wote. Mkishapata jibu twende wote. Mkipata jibu mje kuweka kwenye jibu mlilolipata hapa. Haya, kila moja mmepewa swali la 36 ugawie 6. Kwa maana ya kwamba upunguze mafungu 6 6 mpaka ziishe zile 36. Tutakuwa tumepata mafungu mangapi? Haya, tushiriki wote. Tushiriki wote. Mkipata jibu mnakuja kuweka swali lenu kwenye jibu kati ya jibu la 6 na 9. Haya. Tumepata mafungu mangapi? Tuweke kwenye jibu hapo sasa. Kati ya 6 na 9. Swali letu tunaweka kwenye jibu gani? Haya, tunaenda kuhakikisha. Huu tumeweka ngapi ngapi? 6. Na mafungu yako mangapi? Yako mangapi? Haya, mmepatia. Tujipongeze.
Kamba. Shika namba. Mwingine ashike namba. Na wewe njoo shika namba. Na wewe shika namba. Na wewe shika namba. Shika namba. Nikisema namba namba hii hapa. Hauna namba wewe, njoo hapa. Utakuwa kwanza kucheza. Namba namba hii hapa. Nikisema namba ngapi unasema namba ulionayo. Namba namba. Namba namba. Wewe namba ngapi? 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 Namba moja. Karibu uruke. Mara moja. Ruka.
Moja. Hesabu watoto wazuri. Anarudia, anarudia. Rusha namba, namba moja. Moja, hesabu moja. Anahesabu mara moja. Hata tunaenda tena. Namba, namba. Namba, namba. Watoto wazuri, nikisema namba, namba. Hii hapa namba, namba. Nikikukaribisha unakuja kuruka, si ndio? Namba, namba. Namba, namba. Namba mbili. Karibu ruke. Hesabu mara mbili. Rusha, rusha vizuri dada. Anaona anataka kucheza mtoto mzuri. Haya, kacheze. Njoo mpokee mtoto mzuri mwingine. Haya, rusha rusha. Namba mbili, karibu hesabu mara mbili, hesabu moja, mbili. Hesabu moja, mbili, vizuri. Namba, namba. Mwenye namba nne, karibu ucheze. Moja, mbili, tatu, nne, vizuri. Namba, namba. Mwenye namba tatu, karibu ucheze. Ruka. Moja, mbili, tatu. Amemaliza. Namba, namba. Mwenye namba tano, karibu uruke. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Vizuri. Namba, namba. Yeah. Karibu ruka. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Watoto vizuri. Pasha, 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 jimwagizie, jimwagizie. Weka zawadi, weka manyonyo. Weka manyonyo. Zawadi watoto wazuri. Hongera watoto watoto wazuri. Hii hapa wakati tunacheza nyumbani. Sio wakati tunacheza nyumbani. Sasa leo tunacheza mchezo huu kwa kuhesabu. Umeona? Ukiwa unacheza sasa nawaimbisha wimbo mzuri. Kuruka kamba jamani ni afya njema. Kuruka kamba wapendwa, tunahesabu. Haya, tunaanza kuhesabu. Nikisema tunahesabu sasa kwa kufuatana. Yule mwenye moja anakuja anarusha. Moja, wa pili, moja, mbili, watatu, twende. Namba, namba. Namba, namba moja, moja, wa pili, moja. Anarudia mtoto mzuri. Rusheni vizuri. Hajacheza, hajacheza. Naona anataka kucheza, umenuna mtoto. Kacheze na wewe. Mpe namba mbili. Haya, njoo mshike na wewe acheze. Haya, ruka. Ana namba ngapi? Namba mbili. Mshie namba mbili. Ana namba moja. Moja, mbili. Asante watoto. Watoto wazuri. Ukiwa nyumbani, ukiwa unacheza ikamba, unakuwa unahesabu. Unakuwa unafanyaje? Unahesabu. Sasa tunaruka mara ya mwisho. Nikisema kidalicho, kidalicho, kidalicho. Kidalicho, kamata moja. Sasa haya, kidalicho, kidalicho, kidalicho. Kidalicho, kamata moja. Kidalicho. Haya, kamata mbili. Kidalicho, kamata mbili. Kidalicho. Kidalicho, kamata nne. Kidalicho, kamata tano. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Vizuri watoto wazuri, watoto wazuri. Mnapokuwa nyumbani mkicheza, mwambie mama shuleni tulisoma kuhesabu, tuliruka kamba, mwalimu akatuambia tumehesabu moja mpaka tano, moja mpaka tano. Watoto wazuri sasa kila mmoja aruke anaenda darasani. Haya, anza namba moja, ruka moja. Moja. Namba moja unasema moja, unaruka. Haya, namba moja ruka, twende. Moja. Namba moja jamani, mtoto mzuri. Haya, anza. Moja. Tap. Wewe namba mbili, karibu. Moja, mbili. Namba tatu. Moja, mbili, tatu. Namba nne. Moja, mbili, tatu, nne. Namba tano. Moja, mbili, tatu, nne.
Present mada inayosema identify uses of common things used at home. Mada hiyo tunaifundisha kwa darasa la tatu.
Good afternoon, madam.
How are you today? Fine. Say fine. How are you today? How are you today?
How are you today? How are you today? I have a ball. I have a cup. Say, I have a cup. I have a cup. I have a cup. I drink it here. I drink it here. I chekecha. I chekecha. I have a knife. I have a knife. I cutting it here. I cutting it here. I chekecha. I chekecha. I have a spoon. I have a spoon. I eating here. I eating here. I chekecha. I have toothbrush. I have toothbrush. I brush it here. I brush it here. I chekecha. Have a seat. Today we're learning about uses of common things used at home. Are you understand what is this? Someone can tell me what is this? Correct. Clap your hands. Tell me what is this? Spoon. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands. Here we have a cup. You know we use cup for what? Tell me. We use cup for drinking. Clap your hands. Clap your hands. Tell me. We use here for heart what? Tell me. For brushing teeth. For brushing teeth. Here we have a, what is this? Knife. We use knife for what? Tell me. We use that knife to do like that, to cutting maybe onion or another thing. Do you understand it? Use cup. We use here cup for drinking. Are you understand it? Here I put my things. I put my things here: toothbrush, knife, spoon, and the cup. I need 4 pupils. 4 pupils, come here, hurry up. Come. And you come. Another, come. Come here. Haya, sit. We can play here. We see that this is the cup. Cup used for drinking. Say, drinking. Drink, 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 drink. Drink, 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 drink. And try. Drink, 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 drink. Do you play? Play this one spoon. Start to play spoon. For eating, not eat. For eating, my dear friend. Eat, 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 eat. I play higher. Try. Come on. And you knife play. Continue brush. Continue. Good try. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands.